Siku ambayo kila mmoja alikuwa akiisubiria, kila mmoja akiwa anaifikiria. Naweza nikasema kwamba kwa sasa tunahesabu masaa tu kuelekea kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly, mchezo African Football League ambao ni hapo kesho majira ya saa 12. Sasa kuelekea mchezo huo, upande wa kocha ni kocha mkuu wa klabu ya Simba Mwalimu Robertinho Roberto Oliveira do Carmo ameweza kuweka wazi orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Huu ni mchezo wa kwanza kabisa ambao ni wa ufunguzi kwenye upande wa African Football League, na hivyo tayari ninayo hapa majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Golikipa Aishi Manula ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watatumika kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Lakini pia golikipa Ayoub Lakred Morocco huyu naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Baada ya kurejea kwenye majeraha Aishi Salum Manula, tayari kwa upande wa mwalimu Robertinho ameona isiwe kesi ni kumuorodhesha kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Kwa hiyo jina lake lipo kama kawaida. Lakini pia nikienda hapa kutazama kwenye eneo la walinzi, yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa ni nuru ndani ya kikosi hicho cha Simba. Hivyo kuelekea kwenye mechi hiyo ngumu, tayari naye pia jina lake limeorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo huo. Lakini pia Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara naye pia ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo huo. Tunafahamu mmoja ya beki ambaye amekuwa na umahiri wa hali ya juu. Lakini pia Israeli Patrick Mwenda naye pia ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo huo. Mmoja ya mchezaji ambaye tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake. Lakini pia Chefondo Malone naye pia ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kutumika. Beki huyu ambaye amejijengea ufalme kwenye eneo la ulinzi kwa upande wa klabu ya Simba. Lakini pia Kennedy Juma naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Wakati huo Henock Inonga Baka naye pia jina lake lipo kama kawaida baada ya kukosekana ndani ya kikosi hicho, naye pia ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo huo. Lakini pia kwenye eneo la viungo yupo Mzamiru Yasin. Mzamiru Yasin Selemba, namna ambavyo amekuwa ni nuru ndani ya kikosi hicho cha Simba kutokana na umahiri wake wa hali ya juu. Lakini pia jina la Fabrice Luamba Ngoma halijakosekana kuelekea kwenye mechi hiyo ngumu ya African Football League dhidi ya Al Ahly, naye pia ameorodheshwa kwenye orodha. Wakati huo Sadio Kanouté, kiungo huyu naye pia ameorodheshwa, Putin almaarufu, kutokana ni mtu ambaye amekuwa akifanya kazi kweli kweli. Lakini pia Saido Ntibazonkiza naye pia ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo. Saido Ntibazonkiza, namna ambavyo amekuwa na mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu, naye pia ameorodheshwa. Wakati huo pia Clatous Chota Chama naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Lakini pia yupo Kibu Dennis kwenye upande wa wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la pembeni. Kibu Dennis tunafahamu ni kipenzi cha mwalimu Robertinho, lakini pia yupo Luis Jose Miquissone kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Moses Phiri naye pia ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo. Lakini pia kwenye eneo hilo hilo pia yupo Willy Essomba Onana ambaye amekuwa akitumika kwenye eneo hilo. Wakati huo pia kwenye eneo la washambuliaji Jean Otos Baleke ameorodheshwa kwenye orodha juu ya washambuliaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Wakati huo pia El Capitano John Raphael Bocco naye pia ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo siku ya hapo kesho. Kwa hiyo hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho.
Kwa upande wako unadhani vipi hapo kesho kwa upande wa klabu ya Simba? Wataangukia pua au mambo yatakuwa safi? Toa maoni yako nami nitayapitia. Shukrani.